Kuna mtu mmoja ameniuliza swali na akajaribu kunipa maelezo yake na kusema kwamba ikiwa tunasema siku ya unyakuo na siku ya kuja kwa Yesu hatuijui, kwa nini Elia mtumishi wa Mungu siku yake yeye aliijua? Basi kama Elia aliijua siku yake aliyochukuliwa na Mungu, basi na sisi siku ya unyakuo lazima tuwe tuna uhakika tunaijua. Hiyo ndio ilikuwa ni msingi wa swali lake, yaani kwamba kwa sababu Elia alijua siku anayochukuliwa, basi kuna uwezekano na siku ya unyakuo na tarehe tukaijua. Sikiliza niwaambieni kitu kimoja. Hii ni mitazamo miwili tofauti, na Yesu tusimfanye kuwa ni muongo na neno lake kuwa ni uongo. Kwanza, Elia hakunyakuliwa. Soma Biblia vizuri, Biblia haijasema Elia alinyakuliwa. Biblia inatuonyesha kwamba Elia wakati anatembea na Elisha, ilikuja farasi wa moto na gari ya moto, Elia akapanda akachukuliwa kwenda mbinguni. Sio alinyakuliwa. Kwenye Biblia mtu aliyenyakuliwa ni Filipo, ndo aliyenyakuliwa, aliyechukuliwa na Roho Mtakatifu baada ya kutoka kumbatiza yule toasha aliyekuwa anatoka Yerusalemu kufanya ibada. Wakati anasoma chuo cha Nabii Isaya, Roho Mtakatifu akaongea na Tomaso na akaongea na Filipo akamwambia nenda karibu na ile gari ya toashi, akamsikia akahitaji kuokoka, akambatiza. Baada ya kutoka kwenye maji, Roho Mtakatifu ndo akamnyakua, akamtoa, akaonekana sehemu nyingine. Sasa Elia hakunyakuliwa. Elia ni gari lilikuja akapanda, gari likaondoka la moto mbinguni akatwaliwa. Sasa kuja kwa Yesu Kristo na mimi na wewe kujua siku zetu za kufa haimaanishi ndo tunajua siku ya unyakuo, kwa sababu siku zetu za kufa tutazijua. Mungu huwa anaongea na watu wengi wengi sana, huwaga anawapa taarifa kabla hajawachukua. Ndio maana Biblia inasema Mungu hatofanya jambo bila kuambia watumishi wake, lakini kwenye unyakuo ile ni siri. Ndio maana Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake kwenye kitabu cha Matendo sura ni Matendo Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 nadhani, wanafunzi wa Yesu walimuuliza, je, Bwana, kundi wakati ambapo unataka kuwarudishia Israeli ufalme? Yesu akamwambiaje? Sio kazi yenu kujua majira na nyakati ambazo Baba amejiwekea katika mamlaka yake. Ndio maana Biblia inatuambia yaliyofunuliwa ni kwa ajili ya wanadamu na watoto wetu, lakini yaliyofichwa ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo siku ya kuja kwake Yesu Kristo hakuna mtu anayejua. Siku ya unyakuo hakuna mtu anayejua, ila ishara tutazijua, lakini siku saa ni uongo, hakuna mtu anayejua. Haijalishi siku yako ya kufa utaijua au tutazijua, lakini siku ya unyakuo tusidanganyane, hakuna mtu anayejua. Kwa mujibu wa neno la Mungu, Roho Mtakatifu anafichua siri na mafumbo, lakini kwenye swala la unyakuo Yesu mwenyewe kasema malaika hawajui, na yeye mwenyewe katika ubinadamu wake hajui, na sisi hatujui. Unapoona Biblia inasema mwana wa Adamu, maana yake inamzungumzia Yesu katika ubinadamu wake. Ukiona Yesu katajwa kwenye Biblia mwana wa Mungu, inamzungumzia katika uungu. Kwa hiyo Yesu katika ubinadamu hajui, lakini katika uungu anajua. Sasa usifananishe swala la kujua siku ya kufa ni sawasawa na kujua siku ya unyakuo. Hiyo kitu hakuna. Neno la Mungu haliwezi likajipinga. Neno la Mungu haliwezi likajikataa, lijikubali lenyewe, lijikatae lenyewe. Yesu alichotuambia, kaeni tayari. Kaeni tayari. Kwa maana yake wewe inabidi muda wote uwe tayari, kana kwamba narudi leo, kesho au kesho kutwa. Ndio maana Yesu kusema kaeni tayari. Lakini haimaanishi kwa sababu Elia alijua siku yake ya kufa ndio kwamba eti basi lazima tujue na siku ya unyakuo. Hicho kitu hakuna. Sio Elia tu aliyejua siku yake ya kufa. Hata mtumishi wa Mungu Moses Kulola aliingia agano na Mungu kwamba Mungu asimchukue mpaka ampe taarifa. Ukitaka kujua siku yako ya kufa, Mungu anaweza akakwambia tu, mnaweza mkaingia agano na Mungu akuandae mapema, lakini haimaanishi kwamba siku ya unyakuo eti utaijua. Kwa hiyo sasa siku ya kufa kwetu tukiijua haimaanishi kwamba na siku ya unyakuo utajua. Ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo ni bibi harusi. Kwa kama Yesu Kristo ni bibi harusi, Alitupa maagizo gani sisi kama mabibi harusi? Ni maagizo gani aliotupa? Jiandaeni, kaeni tayari, saa yoyote msioizani anakuja. Kwa hiyo sasa tulichoamriwa sisi ni nini? Tulichoamriwa sisi ni kukaa tayari na kujua majira ambayo atakuja, lakini siku na saa hatujui. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kujiandaa na kukaa tayari. Kwa hiyo hiyo hoja ilitufanyi kwamba kwa sababu Elia alijua siku yake ya kufa ndo kwamba eti na sisi tujue siku ya unyakuo. Hiyo hapana, neno la Mungu litakuwa linajipinga na litakuwa sio kweli.